Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutaangalia biashara ya keki. Karibuni sana. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe. Tutaangalia vitu muhimu vya kuzingatia kwenye biashara yetu ya keki. Kwanza kuna usafi, kuna ubora, kuna gharama, kuna faida. Hapa kwenye channel yetu huwa kuna madarasa mbalimbali ambayo pia tunapitia comments na kuona wapi wanafunzi au wadau wetu wa YouTube mnavyoendelea. Na pia tunashukuru sana, feedback ni nyingi, mrejesho ni wa kutosha, watu wanafanikiwa. Kwa kweli tunashukuru sana na tunafurahi katika hatua hii ambayo tumefikia. Basi tunaposema kwamba maandalizi katika usafi, lazima tuangalie usafi wetu wa jikoni, mazingira yetu ambayo tunafanyia kazi zetu za keki, na tutaiongelea sana biashara hii tu peke yake. Pia ni video yetu ya kwanza 2023, hivyo niwatakie heri ya mwaka mpya na tuendelee kuwa pamoja katika channel yetu. Basi hapa tunaangalia ubora katika mahitaji. Unaposema ubora katika mahitaji, unaangalia vifaa vyako ambavyo unaweka, unaangalia usafi wake, unaangalia uzima wake kwamba hakija expire wala hakijaharibika. Hayo ni mambo muhimu sana ya kuzingatia, kwa sababu huwezi jua wanaoenda kula ni watu wa allergy kiasi gani, ni watu wana matatizo kiafya kiasi gani. Kwa lazima tunapofanya kazi yetu tuangalie tunashika soko kwa ukubwa zaidi, si vile tu ambavyo tumezoea kupikia familia peke yake hivyo. Kwa unapoingia kwenye biashara, basi ujue lazima kuna vitu vingi zaidi ambavyo unatakiwa uviangalie, kama tulivyosema, usafi wako, usafi wa vyombo vyako. Sio lazima vyombo vya umeme tu, hata mwiko peke yake na sufuria. Sio mpaka niwe na vifaa vikubwa ndo nitakuwa msafi, hapana. Lazima uanze usafi mapema. Kwa angalia gharama ya vifaa vyako unavyoviweka na ubora wake pia. Kikubwa zaidi lazima tuangalie faida katika biashara husika. Usiseme napika keki afu mimi ni mwalimu, napika keki afu mimi ni nurse, mimi ni na mshahara mwingine, kwa napika tu keki kwa yani leisure, yani burudani tu. Hapana. Ukiifanya kama biashara, hakikisha unaweka faida yako. Kwa hivyo basi tulikuwa na jambo letu kidogo, watu wa huduma, basi tukaona tuongelee kidogo hizi changamoto za kazi yetu ya keki na kazi zingine. Kwa hiyo kuna video hapa fupi tutaweza kuiona na kusikiliza machache tu, kwa hiyo tuta comment pale chini na kujua ni mambo gani yanayotukuta wapishi wa keki, ni mambo gani yanayotukuta, ni mambo gani ambayo tunatakiwa tukabiliane nayo ili tufikie hatua tuwe na kazi yetu ambayo inaonekana na kazi yenye kuheshimika kama kazi zingine zilivyo. Basi tutasikia hapa kidogo maoni ya wadau.
Hii ndio sehemu yetu muhimu ya kuweza kusema changamoto zinazotupata katika tasnia yetu. Jamani, keki pia ni sanaa. Keki ni ubunifu. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka kukiweka hapa, tunaomba mkithamini na mkipe heshima yake. Na iongelea tasnia yetu ya keki kama ilivyo. Ina changamoto nyingi sana na kubwa. Kwanza kwa wadau, pili kwa sisi wenyewe watu wa huduma. Nitakuja moja kwa moja kwa watu wa huduma. Kamati mnatoa bajeti ya 500,000. Unakuja kwa Mziwanda unataka keki ya 200,000. Sitoweza kuweka ile thamani ya 500,000 ikaonekana 500,000. Nitaweka thamani ya 200,000. Lakini uliyenipa kazi utasema Mziwanda keki zake ni ndogo. Gift siku hizi keki zake sizielewi. Lakini ni kwa sababu bajeti haijafika kama ilivyotakiwa kufika. Ni vyema tukawa wa kweli na tuweze kupendezesha mkoa wetu. Nitapenda tuiongelee thamani ya keki. Keki kama keki, mtu unaweza kumtengenezea keki akakwambia mbona kadogo. Hivi hicho kitu nadhani tunakutana nacho sana. Mbona kadogo? Ila thamani ya keki, thamani yake inaonekana pale, ukubwa wake uko pale, lakini hauko vile ambavyo wewe unaona kama ugali ule ushibe, hapana. Thamani ya keki inabaki bado pale pale kwamba yenyewe thamani yake ni heshima. Mmekaa kwenye sherehe, keki inakuwepo, inasimama kwenye heshima. Pia keki inasimama kwenye upendo. Huwezi kusema upendo ni mdogo, upendo unauonekana jinsi ulivyouleta. Kwa hiyo ndio maana halisi ya keki.
Kwa hiyo keki kama keki tukiichukulia hivyo inaleta furaha, inaleta umoja, inaleta ndugu pamoja. Kama hivi leo tulivyo na sherehe nyingine zote ambazo zinaweza kuwepo katika jamii yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie vitu kama hivyo, kuna ubora, ukubwa na thamani yake. Ukitaka keki kama chakula, basi utakula kama bites. Sijui tunaelewana wote? Tukitaka kwa ukubwa tutakula kama bites, tunywe na soda tushibe. Lakini tukiichukua kama sherehe, kama heshima, kama upendo, basi keki ile tutaipa thamani yake husika.
Kwa kweli ni mambo ya kuzingatia sana sana tena. Kama tulivyosikia hapo kwamba sanaa, sanaa kiaje sasa? Unaona, lazima utengeneze vitu ambavyo vinaonekana, lazima utengeneze kitu ambacho kina ubunifu ndani yake. Yaani huwezi tu hata kuipamba keki, hata yaani hata ushonaji, tusiangalie tu sehemu moja. Kwa hiyo hapa tukiangalia kuna sanaa, kuna science. Lazima ujue keki yako nikiiweka upande huu ita balance, nikiweka hivi, yani lazima uweke kitu chako hapo. Ndio maana tunasema ipe thamani kazi yako. Kazi yako umeipa thamani kiasi gani? Usije ukasema hapana, sio bure, hatengenezi keki peke yake, anafanya biashara ya keki tu. Hapana, huyu hapana, huyu sio keki peke yake. Kwa hiyo haya yote yanakuja kutokana na kwamba kazi yako hujaipa thamani. Ijue thamani ya kazi yako. Hiyo itakusaidia sana kujua unapata vipi faida, unatengeneza vipi wateja, unaweza kulitunza vipi soko lako. Haya ni mambo muhimu sana ambayo tunatakiwa tuyafuatilie. Kwa hiyo tunapoongelea biashara ya keki, basi zingatia kazi yako, anzia ubora, uandaaji, angalia gharama, angalia faida ambazo unakuja kuipata baada ya kukamilisha kazi yako kwa mteja. Pia faida ya kuongeza wateja, kwa sababu unapotengeneza kazi nzuri wateja wako pia wanaongezeka. Kwa hivyo basi tutaomba hapo chini kama kuna changamoto nyingine ambayo unayo, kama kuna somo ambayo umelipata kutoka kwa dada Mziwanda. Kwa hiyo wewe unaweza uka comment hapo chini ukasema mimi naongezea hapa, naongezea hapa, ili wote kwa pamoja tuweze kujua, kwa sababu kazi mnayoifanya inayofanana, basi changamoto huwa zinafanana. Usiogope kunyanyuka hapo ulipo. Hapo ulipo usipang'ang'anie, sogea mbele zaidi. Jitahidi usogee mbele, sukuma kile kitu ambacho kipo ndani yako wewe, ndio kinachokufanya wewe leo uwe fulani, wewe leo uwe sehemu nyingine. Kwa hiyo usikubali kuacha ile moto, morali ambayo uko ndani ya nafsi yako au ndani ya akili yako ikakaa sehemu moja. Jitahidi, toka ndani ya box, jifungue ndani ya kabati, fanya jambo. Hakika soko ni zuri, fanya kitu kizuri, basi utakuwepo mtu fulani, sehemu fulani katika kazi yako. Kwa hiyo usisahau kulike video yetu, pia andika changamoto ambayo wewe unazo ambazo hazijatajwa hapa. Pia kama ni mgeni kwenye channel yetu usisahau kusubscribe. Hapa ndio Mziwanda Bakers. Karibuni sana sana sana. Napenda niwatakie mwaka wenye mafanikio, kazi ziteremke nyingi zaidi. Asanteni sana, karibuni sana Mziwanda Bakers.